Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Sitazungumza sana. Kwenda muda gani? Zungumzia mpango wa Mungu katika ndoa ni ule wa Kiislamu ama ni wa Kikristo? Mwalimu, katika ndani ya Biblia Mungu alipoumba mtu alimuumba wapi?
Naam.
2:7 kitabu cha Mwanzo.
Kitabu ni cha Mwanzo 2:7.
Hey, akaumba mtu mwanaume hapo, alimuumbaje?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ehe. Alafu huyo mwanaume akawa nafsi hai. Enda 18.
18 inasema hivi,
Maana baada ya hapo akaomba jukumu la kuita viumbe majina, akaangalia akaita zote majina, lakini kuna kasoro alikuwa nayo na Mungu akaiona. Mungu akasemaje 18 hapo hapo?
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, si vema huyo mtu awe peke yake,
Ati nini? Tulia kwanza mwalimu. Ati si vema mwanaume akae peke yake.
peke yake.
Huo ndio mpango wa Mungu. Yaani si vema ndume ifike miaka 30, 40 ati hana mke.
Na El Nino iko.
Kama unataka kuona mtu amechanganyikiwa duniani ni wa aina hiyo. Ni Mungu anasema, si mimi, si vema. Hata ukilala unatengeneza koma ndani ya blanketi. Unatengeneza kitu inakaa question mark, wala uko peke yako. Mungu anasema si vema huyo mtu akae peke yake. Hata kama unajua kuna kanisa zingine zimekuja za ajabu ajabu, mwalimu, ati wewe kaa bila kuoa, na wanafanya fanya vituko, lakini tusiingie hapo sana.
Ndio.
Ila Mungu ametoa warning, si vema mwanaume akae peke yake. Akafanyaje?
Nitamfanyia msaidizi,
Soma vizuri, wasaidizi ama msaidizi wangapi?
msaidizi wa kufanana naye.
Aha, mmoja.
Na
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Huo ndio mpango wa Mungu. Aliposema si vema mwanaume akae peke yake, akasema nitamutengenezea, nitamuumbia msaidizi wa kufanana na yeye. Ndio Mungu akamuumbia mtu mwanaume mwanamke wanayefanana na yeye, yaani wanafaana, si ati kufanana sura tu, wanafaana. Mwanaume anamufaa mwanamke na mwanamke anamufaa mwanaume. Mapungufu mwanaume alionayo mwanamke anachazia, mapungufu mwanaume alionayo mke wake anayachazia. Tuuliza hata Yesu, ulikuwa unasema nini kuhusu katika hali ya ndoa? Mathayo 19 anzia 4. Yesu yeye anasemaje katika Agano Jipya? Wanaume waoe wengi ama waoe mmoja?
inasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke?
Hey. Ehe. Naam. Na hata Yesu anakubaliana, Mungu hakuumba mume na wanawake. Wala hakuumba wanawake na wanaume. Ama hakuumba wanaume kwa wanaume. Unajua siku hizi watu wamepiga hatua mwanangu, ati mwanaume anaoa mwanaume mwenzake ama mwanamke aoe mwanamke mwenzake.
Hatari sana.
Hayo si makusudio ya Mungu. Makusudio ya Mungu yalikuwa ni mwanaume na mwanamke. Ndio Yesu akasema, hamukusoma pale mwanzo aliyewaumba aliumba mtu mwanaume na mtu mwanamke. Alafu
Inaendelea kusema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe,
naam. Hey. Hey. Sasa mtu hapa anakusudia mwanaume.
ndiyo
Mwanaume ataacha wazazi wake aambatane na nani?
mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Si wakewe. Hey. Si hao watatu ama wane, hao wawili wawe mwili mmoja. Na ndio sababu mwalimu Methali naye akasemaje?
Ndio.
18:22.
18:22.
Nataka kuweka la kimsingi ya kwamba Mungu alikusudia mwanaume mmoja mke mmoja, na tutaona hizi shida tunazoona saa hii zilianzia wapi. Twende mwanangu.
Apataye mke apata kitu chema.
Hey, si wake.
Ni Sulemani anaongea, sio kama watu wananielewa.
Naam. Ni Sulemani.
Mwalimu, unajua Sulemani alioa wake wangapi?
Ndio. Karibu 1000.
1000 kidume, 1000. Lakini anapozungumza mashauri ya ndoa anasemaje?
Na apataye mke apata kitu chema.
Si wake. Kumbuka yeye ako na wake 1000, lakini amegundua siri ya kuwa na wake wengi.
Ndio.
Ubaya wa kuwa na wake wengi ni gani?
Ndio.
Na amekiuka vile Mungu alikusudia.
Na
Kabla hajafa, Sulemani anapeana ushauri kwa wanaokuja nyumaye ya kwamba apataye mke si wake, apataye mke apata kitu chema.
chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Na hiyo ndio hivyo ndio Mungu anapendezwa, ni kibali, si wake. Kwa hivyo ukipata mtu ako na wake wawili watatu, sijui hana kibali kwa Mungu, lakini kibali kwa Mungu ni mume moja mke mmoja.
Hana kibali.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani mwalimu?
Naam.
Alianzisha mambo ya kuoa wake wengi ni nani? Na 4:19 Mwanzo.
Ina 19 kitabu cha Mwanzo.
Tumeona makusudio ya Mungu ni mke mmoja, lakini mwanadamu alivyo alianza nini? 4:19.
Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila.
Naam, si mapenzi ya Mungu, akajitwalia mwenyewe, si kulingana na kibali cha Mungu, akajitwalia mwenyewe apendavyo wake wawili. Hii ndiyo ndume ya kwanza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kutoka hapa mwalimu, ndio watu wakaanza kuoa wake kwa wingi, na kwa sababu ya kuoa wake kwa wingi shida ikatokea. Mwanzo 6, anza na moja,
Mwanzo 6.
anza na moja.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni,
Mpango wa kuoa wake wengi si mpango wa Mungu. Soma.
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Naam. Na watoto wa kike utasikia Waislamu wakiongea hapa. Najua saa zingine Mungu fundi unaona anaunda kitu kingine. Watoto wakazaliwa wa kike kwa wingi, Waislamu wanaelewa hiyo lugha. Tena mwanangu.
Ni Bantu. Wana wa Mungu waliona hao binti wa wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Alafu watu wakafanyaje?
Bwana wakajitwalia wake.
Wakaanza kuoa wanawake kwa wingi, mfano wa Lameki. Nini ikatokea?
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Akasemaje? Naam. Unaona? Kwa hivyo watu walipoanza kuoa wake wengi, Mungu akasema roho yake, mapenzi yake hayatashindana na mwanadamu milele. Baada ya mwanadamu angekaa miaka mingi, miaka 800, miaka 900, miaka ikaanza kupungua. Yaani hivi umeshindwa na mke mmoja mwalimu, unataka kukaa na wake wawili, watatu, na unatarajia kuishi miaka 50, utaondoka duniani mapema.
Hatari.
Hata Qur'ani tutaona vile itasema. Mungu mapenzi yake mke mmoja, mume mmoja. Watu walipozidi kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa kujitwalia wake wengi, Mungu akasema huu si mpango wangu. Ndio sababu kisasi cha Nuhu kikakatishwa kwa njia ya gharika. Maana si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mke mmoja, mume mmoja. Mwalimu, kuoa wake wengi shida yake ni gani?
Naam.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 anza na 3 teremka 12.
Wafalme wa Kwanza 11:3 inasema hivi.
Mapito mapya hayo. Twende mwanangu.
Inasema akawa na wake 700
Huyo ni Sulemani akaoa wanawake 700.
binti za kifalme, binti za kifalme.
Ati nini? Yaani unajua mwalimu Sulemani hakuwa anaoa wanawake yebo yebo.
Vifaa.
Ama mugira mugira. Alikuwa anaoa binti za kifalme. Kama ni Mkenya Sulemani anaoa mwana msichana wa Museveni. Anaenda Tanzania anaoa wa Samia Suluhu. Anaenda Swaziland anaoa nani? Wa King Mswati. Najua King Mswati anaoaga kila mwaka, kila wakati akifanya inaitwaje? Birthday anaoa mmoja.
Birthday.
Akaoa wanawake 700 wa binti za kifalme. Na Sulemani hakuwa anapiga kelele.
Wacha wewe uoe mwanamke msichana ati baba yake ni headmaster ya primary. Ile kelele utatupigia hapa barabarani ila hujaiona ati baba yake ni headmaster. Na ati ni mtoto wa sub chief.
Ameoa mtoto wa chief
Huyu alioa binti za kifalme 700 akaongeza na nini?
na masuria 300.
Wote wanafika wangapi? 1000. Endelea.
Nao wakeze wakamgeuza moyo, wakeze wakamgeuza moyo.
Ati nini? Kumbe ukioa wanawake wengi unaenda kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sulemani aligeuzwa moyo wake wa kumtumikia Mungu kwa sababu ya wanawake. Mfano, endelea.
Inaendelea kusema maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana.
Ehe. Naam. Naam. Asante. Kwa hivyo Sulemani akaanza kuabudu miungu mingine kwa sababu ya wake wengi. Unajua nini mwalimu?
Ndio
Hata Mtume Muhammad wa salatu wa salam alioa wanawake zaidi ya 10. Si unajua?
Kabisa.
Hata yeye kuliendaje? Alipooa wanawake wengi kuliendaje? 66:1 Qur'ani. Waislamu na waomba mke ni mmoja, mume ni mmoja, si wengi. Maana Biblia imetoa onyo, ukioa wengi wanakutoa katika mpango wa Mungu. Hata Sulemani hata nani Mtume Muhammad kuliendaje? Na
Dakika ngapi?
sijaelewa hapa.
Mwenyekiti, dakika ngapi? Dakika 4 zimebaki. Haya.
Haya, na hapo amesema hatari sana. Soma 11. Hii ni kali.
66:1.
Sio Yusufu atafanyaje leo? Twende twende mwanangu.
Kitamramba inasema hivi, ewe Mtume,
Sikia pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Mtume Muhammad, ewe Mtume, mbona kwa nini
mbona kwa nini unahalalisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Unafuata radhi za wake zako, ndiyo maana ukafanya hivi.
Yaani ili Mungu amulaumu Mtume Muhammad ni vile Mtume Muhammad anataka kupendeza wake zake kuliko kumpendeza nani?
Mungu.
Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza, mbona umefanya hivi? Unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Kwa sababu anatafuta radhi wa wakeze.
Naam,
Kwa hivyo hata Muhammad kwa sababu ya wake zake alienda kinyume na nani?
na Mungu.
Si usoma hapo chini tanibi, kweli ama uongo?
Inasema hivi,
Unaona hapo? Sasa Muhammad baadaye akasemaje? Alipotesi wanawake zaidi ya 10, huyo Mtume Muhammad alisema nini juu ya wanawake?
wanawake ni wanawake tu,
Huyo ni Muhammad, wanawake ni maana aliona moto.
wanawake ni wanawake tu.
Soma mwanangu.
Mtume akisema katika hadithi zake sahihi kuwa hakutokea mwanamke aliye kamili katika kila kitu tangu ulimwengu ulipoanza mpaka utamalizika, isipokuwa wanawake wanne tu,
Safi. Teremuka. Muhammad anasema tangu dunia iumbwe mpaka wa leo wanawake kamilifu amewahi ona duniani ni wanne peke yake. Nani?
Bibi Fatima na Bibi Khadija
Fatima na Hadija mke wake wa kwanza, naam, na Maria mama ya Yesu na Asia.
na Mariam na Asiya. Basi hata hawa wake zake Mtume
Hata wake zake Mtume Muhammad,
walikuwa mara nyingi wakimtaabisha stress.
ati Muhammad aliona nini? Na Waislamu wanataka kuoa wangapi?
Wenza
Hata kama Muhammad zamani aliona stress, wewe unaona wa siku hizi wataona nini?
ndio maana wanachelewa.
No what? Unajua shida ya wanawake wengi, unafikiri wa kwanza kakuvulia kanzu, wa pili akafikiri wa kwanza ndiye alivua, wa tatu akafikiri wa pili kavua, mwishowe kanzu haijafanya nini?
Haijakauka.
Hata unachelewa wapi? Mkutanoni kama hapo. Sio ndio shida? Lakini ungekuwa na mmoja anajua ni wewe na ni wewe peke yako, kanzu anakutengenezea mapema. Si unaona mwanangu? Lakini hata ukiwa wengi balaa, maana mtume mwenyewe kaona shida.
Utalala hata
Ndiye akasema hivi, ile tatu kitabu cha Qur'an, Suratul Nisa, sura ya wanawake.
4-3.
Ndio Muhammad akasemaje?
Unaweza lala njaa kimchezo mchezo.
Maana mke wa kwanza anafikiri ulikula nyumba ya tatu, kwa hiyo nyumba ya tatu akafikiri ulikula nyumba ya kwanza. Hivyo ndio umelala njaa. Soma mwanangu.
Inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Muhammad anasema ndiyo.
Basi oweni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili, watatu au wanne tu.
Wangapi? Au basi. Muhammad akasema oa Wawili, watatu au wane, maadamu utawafanyia uadilifu inshafu. Lakini Muhammad akapiga hatua, akapima mwanaume kufanya uadilifu anaweza. 129 hiyo sura.
Inasema hivi, wala
Wala
acha nifike tu.
Soma mwanangu.
4:129.
Nimalizie hapo nishuke, maana dakika moja upepo.
Nanyi hamwezi kufanya uadilifu kweli kweli
Waislamu hawawezi fanya uadilifu kweli kweli baina ya wanawake,
baina ya wake, isipokuwa ijapokuwa mtataka kufanya hivyo.
Hata kama mnataka kufanya hivyo haiwezekani. Kwa hivyo baki na wake ngapi, mke ngapi?
Moja.
Moja. Mungu awabariki, tusikie nasaha ya Waislamu. Lakini mimi
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri tu. Wewe ukiona mtu ana mke mmoja, hujua ana matatizo. Katika Biblia walioruhusiwa kuoa mke mmoja ni hawa 3:1 Timotheo wa kwanza, kwa sababu wana matatizo, hao tu ndio wameruhusiwa.
3:1 Timotheo.
Timotheo wa kwanza, hao tu ndio wamepewa ruhusa kukaa na mke mmoja kama tochi ya pikipiki. Wewe unakaa na mke mmoja kama tochi ya pikipiki, akiugua leo unaugua. Nani alikwambia?
3:1 inasema hivi, ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu
Ndio. Kumbe askofu ni neno la kuaminiwa. Ukitaka kazi ya askofu, twende.
atamani kazi njema,
Anatamani kazi njema. Sasa sijui hao wawili nani askofu hapa?
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Asiyelaumika. Kwa nini?
mke wa mke mmoja,
Yaani awe na mke mmoja tu kama jicho la pikipiki, akiugua na yeye anaugua. Twende.
mwenye kiasi na busara,
Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, ndio
mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi,
safi. Kwanza huyo bishop asiwe mlevi,
si mpiga ramli, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha
sio mpiga ramli. Ndio. Aha. Asipende pesa. Bishop kazi yake asipende pesa, akae na huyo mke mmoja tu. Kwa hiyo hao kulingana na mpango wa kuoa, sijui huyo mke wake atamlishaje kama asipopenda pesa. Wewe ni hapo kuna dhuluma.
sana.
Hao tu ndio wameambiwa waoe mke mmoja. Kwanza akaanza na 2:7 Mwanzo. Kuna kitu amechomekea hapo,
2:7 Mwanzo.
anataka kumpangia Mungu vile anaumba.
2:7 inasema Bwana Mungu
Wewe mbona mke wako wa kwanza na kuzaa mapacha kama ni mpango wa Mungu? Wewe vipi? Mungu anaumba vile anataka bwana. Twende.
akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Aha. Safi. Huyo ni Adamu. Kaumbwa peke yake. Peke yake. Kisha enda 19 hapo hapo.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi.
Enda 19, 2:19.
Ndio nipo 19.
Aha.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani.
Aha. Kwa ajili ya muda enda 20.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia.
Safi. Ndio. Aha. Kumbe hawa mbuzi na nyoka na tembo, mbuzi msenge moja anaweza kuwa kwa boma na hapo na wanawake karibu 50. Mungu akaona Adamu hafanani na hawa wanyama. Adamu hafanani na hawa wanyama. Sasa nini sasa? Kwa nini? Twende mwanangu.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndio. Aha, umeruka wewe. Unaendaje kwa usingizi na hapo kuna kitu Mungu ameanza nacho?
Acha nirudie. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Aha. Safi. Aha.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Twende. Aha.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Aha.
Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Aha. Mungu Mimi najua umeruka. Mungu anasema hivi, si vyema huyu mtu akae peke yake. Hapo ndio si vyema mtu huyu ambaye ni Adamu akae peke yake, nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Kumbe mwanamke anafanana nani? Adamu. Kwa nini? Kwa sababu ya viungo vyake, nyama, mifupa na kila kitu. Kisha huyu akahoji eti huo ndio mpango wa Mungu. Unalo andiko Mungu alimuumba Adamu, amemtengenezea. Kuna ndoa hapo? Unanikodolea macho, mimi sijakubatiza. Kuna ndoa hapo? Unaposoma vitu vingine lazima ufuatilie vizuri. Hapa tuko katika ndoa. Hapo nani kufanyiwa msaidizi? Kuna ndoa hapo? Msaidizi, hata mfanyikazi wa nyumba ni msaidizi. Wewe vipi? Ndio nikakuua hivyo.
Ndio. Ni kweli.
Kisha akakimbia akasema Mwanzo 6:1. Hiyo ni nzuri. Hawa si wanasema wao ni watoto wa Mungu hawa. Hawa. Ukisoma Yohana 1:14 wanajidai hata wale watoto wa Mungu. Soma 6:1.
6:1. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Hey! Sasa sijui watoto wa Mungu ni wale wako juu ama ni hawa. Twende mwanangu.
na wana wa kike ya kuwa ni wazuri, wakijitwalia wake wote waliowachagua.
Ehe. Wakajitwalia, hata sio kuoa, ni kuchukua tu. Ndio tabia ya watoto wa Mungu. Walijitwalia wanawake wanaowaweza wao. Mwingine alichukua 10, mwingine wawili, na hajaulizwa na huyo Mungu, na ni watoto wake. Alafu wewe kwa sababu ni mwana wa Mungu, wewe ulichukua wangapi? Uje tuambie hapa. Unafikiri wewe. Sasa hawa watoto wa Mungu pia walivunja maamri ya Mungu, kwa sababu Mungu hakuambia chukueni moja moja. Walijitwalia, wanaenda wanapakua tu, chukua mbili, chukua matatu, hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo kwanza nimefuta. Alafu akaja kwa Yesu 19:4, ambaye Yesu mwenyewe kwanza hana mke. Anazungumzia mambo ya ndoa wakati mwenyewe hana.
Mathayo
4.
19:4.
Na anasema jifunzeni na mimi mjitie nira yangu. Yeye hana mke.
Hana mke.
Wewe unajifunza, wewe mnafaa nyinyi Wakristo mkae bila wake. Wewe vipi?
Si ndio?
Watu wenye uwezo waoe, wale wameambiwa na Mungu waoe waoe. Nyinyi hamna ruhusa, mkae kama Yesu.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Hey, nini? Hey. Ehe. Ehe. Hapo kuna ndoa.
Hamna ndoa,
Sasa umekuja kufundisha nini hapa?
ni kuumba tu,
Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Kuna ndoa hapo?
hamna ndoa. Hawa wabaki hivyo hivyo kama Yesu.
Ule ni uumbaji. Sasa tunakuja kwa ndoa bwana. Wewe mtoto upo mwanangu.
Naam baba, wasomeshwe.
Tunaanza na yule aliyezaa taifa takatifu mpaka wanajivunia kila siku wanakimbia. Oh Israeli, oh Israeli. Wewe 31 Mwanzo.
31 Mwanzo.
Tena huyu ni kidume, alianza na mbili, tena ni masista. Na Mungu hakumuuliza, Mungu hakumwambia ni mbaya, wewe unakuja kupiga kelele hapa.
31 Mwanzo.
Yakobo anaoa mabinti wawili wa baba mmoja. Nabii Shwaibu anaoa mdogo na mkubwa kwa pamoja, kwa mkupuo. Mungu hakumwambia twende.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu.
Hey. Twende.
Akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Safi sana
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je,
sana. Huyu Yakobo ni nabii wa Mwenyezi Mungu mtukufu kabisa, tunakubali hilo, wala hakuna shaka. Alimfanyia kazi Raheli, lakini akapewa Lea, akaambiwa na huyu mwingine chukua. Wangapi? Wawili. Baba ndiye anafungisha nikaa. Watoto wangapi? Wawili. Mungu hakupiga kelele wala hakusema wacha. Twende mwanangu, wewe vipi?
mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Hey.
Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye.
Ehe. Twende. Safi.
Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe.
Ehe. Akawa mkewe. Kuna Lea, kuna Recho na kuna Zilipa, wanawake watatu hao, kuwa mkewe. Mzee akatembea, mambo yakajipa. Wewe vipi? Kwa kukaa na mke moja moja kama tochi ya pikipiki, ndio huko Koinange kuna mambo makubwa yanafanya ufisadi katika ardhi. Wewe unafikiri mungeoa ile ile tatu tatu, kungekuwa na wanawake wanajiuza huko?
Ni vipi? Twende mwanangu. Endelea na andiko.
Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana.
Safi.
Raheli akasema,
Kwa sababu wamekaa na mke mmoja, ndio unaona wanapita hapa watoto wamekula wameshiba, nguo zenyewe wanavaa za ajabu. Akipita hapo juu kama anaenda ama anarudi. Kitovu kiko nje, kifua kiko nje, mapaja yako nje, anatafuta kwa sababu nyinyi mmekaa na moja, yeye ameumia huku. Ndio anachukua mpaka mabanda za wenyewe. Wewe twende mwanangu.
Haya, mwalimu wa Kiislamu, dakika zako zimebaki 5,
Safi.
Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana.
Si hakuna shida. Ndio.
Kwa hivyo akamwita jina lake Dani.
Safi.
Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena.
39 enda moja kwa moja.
39 inasema Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa,
Tutafuta mke wa nne. Tunatafuta mke wa nne wa Yakobo. Wende mfuta hiyo.
alimtoa Zilpa mjakazi wake, akampa Yakobo kuwa mkewe.
Twende. Wake wangapi hao? Wanne. Mungu akakaa kimya mpaka leo.
Namba 4.
Na Yakobo kwa hao wanawake wanne akazaa watoto 12 ambao nyinyi Wakristo mnajigamba nao. Taifa takatifu wamezaliwa na wanawake wanne. Hiyo nimefuta. Wewe mtoto, Mwanzo 6 16:3.
Baba
Anzia 1.
16:3. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajar.
Kidume kingine hicho. Ndio. Safi. Ndio.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Naam. Twende. Safi.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri.
Kumbe kwanza na mke mmoja mkubwa anaitwa Sarai. Twende.
Akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Safiri.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe.
Ndio. Safi. Huyu ni nabii wa Mungu. Sasa ana mama mzee mmoja na toto dogo, mtoto mdogo mmoja. Wake wangapi hao?
Wawili.
Mzee wa miaka 100 na wewe una miaka 40 una mke mmoja kwa matoto ya pikipiki, wewe vipi? Na Mungu hakumwambia hata Ibrahimu umezidi. Wewe vipi? Samueli wa pili 2:1-5.
Samueli wa pili
2 mpaka 5. 1 mpaka 5, 2 1 mpaka 5.
2-5.
Safiri haraka wewe.
Inasema 2 2.
Mimi napita na manabii watukufu. Huyo ni Nabii Daudi alayhi salam. Wewe. Ewe.
Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda?
Safi.
Bwana akamwambia, haya panda.
Ndio.
Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebroni.
Ndio.
Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili,
Wawili. Daudi huyo nabii wa Mungu, tena mfalme, alikuwa na wake wangapi?
Ahinoamu wa Yezreeli.
Na Mungu hakumwambia ni mbaya zaidi ya hiyo. Hiyo Samueli wa pili 5:13.
5:13.
Wewe unafikiri si tukioa wake wengi tunajifunza kwa watu watukufu bwana? Wewe vipi?
Mwanabii. Naye Daudi akazidi kujitwalia masuria na wake huko Yerusalemu.
Safi. Akazidi kujitwalia masuria na wake wengine wengi huko Yerusalemu. Kwa hiyo alikuwa tukihesabu labda ni 48, hiyo nishafuta. Wewe mtoto upo mwanangu?
Baba, yaani ndio wamesoma, ndio ushamzika.
Yaani huyu ni muda tu. Sasa nipe Nyakati wa pili 21 12:21.
Nyakati wa pili
11:21 haraka.
11:21.
11:21 nipe. Ile utapata mbele 13:21, 11:21 yote iko sawa. Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili.
Lazima uwe na vitu fulani ndio uweze kuwa na kumiliki hawa watu. Unafikiri nguvu zinazozungumziwa hapo ni kuwalisha githeri? Wewe vipi? Nani vipi hujafika Nyakati wa pili?
Ngapi mwalimu wangu?
13:21 ni nzuri, 11:21 bado ni nzuri.
bado dakika 1.
Nzuri hiyo.
11:21.
21.
Inasema hivi, Rehoboamu akampenda Maaka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 14, 18,
Aha. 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 Safi, enda 13:11. Alioa wanawake 14. Mungu hajasema hapana. 13:21 hapo hapo.
13:21. Nayo inasema 21 inasema hivi, ila Abiya akapata nguvu
Ndio. Lazima uwe na nguvu, sio hivi hivi, sio regerege namna hii we. Na ndio maana kila saa mnauziwa mitishamba hapa ambaye ni feki.
akaoa wake 10.
Ati oh, sijui kumepungua. Nani alikwambia hizo vitu zinapungua? Nani?
Wanauziwa na mkombero. Akaoa wake 18, wanne.
Unatafuta miti yetu unaongeza ujuzi wapi?
Haya, mada inaendelea vizuri. Basi mwalimu, acha tupate mwalimu wa Kikristo.
Asante sana bwana. Asante sana mwenyekiti.
Bwana Yusufu ndio shaanza kupata mujahidini sasa. Maana ndio hivyo hivyo. Sasa mwalimu, najua ulifundisha na ukaweka mambo sawa kwa mujibu wa Biblia na vile vile ukathibitisha katika Qur'an.
Naam. Kweli. Naam. Naam.
Na alipokuja hajakataa. Tatizo ni kwamba amekuja kutupatia visa vya baadhi ya watu ambao waliishi hapo kitambo. Za mwalimu wangu ametoa kina Abia, akitoa kina Daudi, akina Yakobo.
Naam. Daudi. Ehe.
Sasa Biblia haimaanishi Mungu jamaa alipofanya haya mambo Mungu alikubaliana na wao. Hapana, Biblia inatoa uhalisia wa mambo yalivyokuwa, lakini Mungu hakukubaliana na wao.
Naam. Naam.
Sawa mwalimu wangu, eh? Kwa sababu ametaja kwamba kwanza Daudi, ati Daudi alijinyakulia masuria na wake, lakini Daudi alikuja akafanya namna gani?
Ehe. Naam. Naam mwalimu. Wafalme wa Pili.
Nafikiri ni Samueli wa pili.
Samahani, Samueli wa pili kweli.
Samueli wa pili 20 aya 3 nafikiri.
20 aya 3.
Ndio.
Sadakta. Wacha nipate nisome moja kwa moja. Inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
Basi Daudi akaja Yerusalemu nyumbani kwake.
Basi baadaye Daudi akaja Yerusalemu nyumbani kwake, kisha
Kisha mfalme akawatwaa wale wanawake 10 masuria aliyowaacha kuitunza nyumba, akawatia nyumbani mwa kulindwa, akawalisha,
ndio, alafu ndio, ehe, ndio,
Ila
ila asiingie kwao.
unaona kwamba alikuja akagundua hii ni kinyume na mapenzi ya Mungu, akawalisha kwa sababu yeye aliwaleta.
Mbona hakuona hii?
Sasa aliwalisha kwa sababu lakini hakuingia kwao, wakaishi. Maliza hapo, inasema aje? Wakaishi ndio,
Inazidi ikisema mwanangu, basi wakafungwa hata siku ya kufa kwao, huku wakiishi hali ya ujane.
ndio. Unaona, wakaishi hali ya ujane.
Na Daudi yako
Si Daudi amekufa, hapana, waliishi hivyo hivyo kwa sababu aligundua 69:5 kitabu cha Zaburi, ndio 69 aya 5, ndio.
Zaburi 69 aya 5.
Daudi anasemaje? Maana alikuja akarepent, akasema aje?
69:5 inasema hivi: Ee Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukuficha dhambi yangu.
Anasemaje Daudi? Mungu wewe, kumbe anajua upumbavu wake. Unaona, kumbe alijua ni dhambi na akaamua, kwa sababu ameamua Mungu aliamua hivyo, akaamua wale ambao aliwachukua kwa sababu ya upumbavu watakaa hivyo hivyo mpaka watakapokufa.
Ehe. Ehe. Atawalisha, atawafalisha, lakini hiyo kuingia kwao Yusufu anatuambia.
Ndio. Basi wakaa hivyo wakauke, hata ikinyesha. Mwalimu wangu sasa akaja akatuambia kwamba Rehoboamu ati alipata nguvu akajinyakulia wanawake.
Naam. Naam. Nilimsikia.
Sasa hii nguvu aliyopata, Biblia inasemaje?
Naam.
Kitabu cha Wafalme Mambo ya Nyakati wa Pili, yeye alisoma 11. Sasa soma 12:1.
12:1.
Huyo Rehoboamu ikawa
Ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye.
naye ndio subiri. Kumbe aliacha torati ya nani?
Ya Bwana.
Kumbe alipata hizo nguvu. Hizo nguvu natutangazia hapa. Kumbe ukipata hizo nguvu unaacha torati ya nani?
Ya Bwana.
Sasa hii torati ya Bwana inasemaje? Kumbukumbu ya Torati 17:17.
Naam, Kumbukumbu.
Ndio.
Aha.
Naam.
Kumbukumbu ya Torati 17 17 inasema hivi mwalimu wangu.
17 ndio.
Wala Wake.
Bana, na kuna wengine hapa tunaweza wachilia doa next year wasikuwa na kitu cha kushangilia. Mwalimu wangu.
Naam.
Tulikuwa wapi kwanza? 10 Torati sasa 17:17. Anasema Abia alipata nguvu ndio akaoa na wake wengi.
Naam.
Kumbe naye anasema kwamba alipata nguvu akaiacha torati ya Mungu.
Torati ya Bwana,
Sasa torati ya Mungu inasemaje? 17 wala
wala asijizidishie wake, asijizidishie wake, ili moyo wako usikengeuke.
ati inasemaje? Ndiyo, ili kumbe ukizidisha wake moyo wako unafanya nini?
Unakengeuka,
Kumbe Abia na kina Rehoboamu walipata nguvu wakaongeza wake, kumbe mioyo yao ikafanya nini?
ikengeuka.
Ilikengeuka, ndugu yangu. Kwa hivyo wewe
Najua maana kinachonishangaza ukiangalia Yusuf pale vizuri, huyo ni mtu ako na nguvu ya wake watatu huyu.
ndio
Wewe ukiangalia
huyo ako na mmoja, huyo ako na mmoja anadanganya Waislamu wengine.
kija hapa na anataabika na moja basi.
Mwalimu, nikaja nikamsikia akisema kwamba ati sisi tunamfuata Yesu na Yesu hakuoa.
Ah, bwana wanangu. Hakuoa, nilisikia.
Kwanza anzia Korani 13:38.
13.
38.
Aha. Qur'ani al-Karim
13 ya 38.
13.
13:38 kama sijakosea.
Haya. Msomaji, 13:38 inasema, na tuliwapeleka mitume kabla yako
Naam. Inasemaje? Ndio.
na tukawajalia kuwa na wake na watoto
Tukawapeleka, kuna watu ambao walijaliwa kuwa na wake na nani?
na watoto, si kiroja ukiwa mtume wewe una wake na watoto, na haiyumkiniki kwa mtume kuleta miujiza isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio na Piga maelezo yake.
Ati wanastaajabu
Eti huyu jamaa anaitwa Yusufu anastaajabu.
kumuona mtume ana wake na watoto.
Ndio.
Mitume wote walikuwa na wake na watoto ila Nabii Yahya na Nabii Isa.
Mitume wote isipokuwa na nani? Unaona, kwa hivyo kuna wawili, Yahya Yohana Mbatizaji na Yesu. Sawa mwalimu wangu eh?
Naam.
Sasa kwa nini hawakuwa na wao mwalimu wangu?
Naam.
Mbona Yesu hapo 20 24 20:34 kitabu cha Luka.
Luka.
Luka 20:34.
Kwa nini Yesu hakuwa na
Na kwa nini hakuoa?
20:34 inasema mwanangu.
Ndio.
34 kwa Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu
Yesu akawaambia wana wa ulimwengu huu
huoa na kuolewa
huoa, wana wa ulimwengu huu huoa na kufanya nini?
na kuolewa.
Endelea kitabu cha Yohana 8:29 23.
29 inasema akawaambia, ninyi ni wa chini,
Ndiyo. Yesu akawaambia, nyinyi ni wa chini ambao mnaoa na kuolewa, mimi ni wa juu.
mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Nyinyi ni wa ulimwengu ambao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu sio ulimwengu. Kwa hivyo yeye masuala ya kuoa achana na yeye. Wewe ukuelewa mada ya kwanza wewe. Wewe vipi? Mwalimu wangu, kwa hivyo 2:24 kitabu cha Mwanzo.
Naam. Mwanzo ati aliumba hakumwambia chochote Yusufu.
Mwanzo 2:24. Wewe vipi? Ati wewe hii ndoa iko hapo. Kwani aliwaambia wazao wajaze nje walikuwa waende kununua dukani?
2:24.
Bure kabisa.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Kwa hiyo ndiyo, alafu kwani ukiwa mke wako hiyo si ndoa? Ama Kiswahili kilikuwaje?
Na 28 mwalimu, Mungu akawabarikia.
Ndiyo. Mungu akawabarikia aje, ndiyo.
Mungu akawaambia, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi.
Sasa wewe ulikuwa unataka uandike SMS.
Ati hizi ndoa.
Wewe vipi? Mwalimu wangu, kwa hivyo tumeona awe aambatane na mkewe.
Naam.
7:19 Qur'ani.
7:19.
Ndiyo.
Naam.
Qur'ani 7:19. Kwa hivyo Biblia iko wazi, Qur'ani iko wazi. Ukijaribu kuongeza mke zaidi ya moja, ujue unajaribu kumkono Mungu.
Umekengeuka wewe.
7:19.
7:19.
Ndiyo.
Qur'ani al-Karim inasema, kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adam, na wewe Adam, kaa peponi
Inasema ndiyo. Wewe Adam kaa peponi na
pamoja na
Ongeza. Wewe ulisikia wapi? 4:3 Qur'an.
Aina tatu.
Ndio.
Ati wanawake ni wengi, tukae Red Cross.
Hiyo si kazi yako. Kama ni wewe, chukua mmoja kaa na yeye.
Anasaidia Mungu kupunguza.
Tangu mwanzo kwa wameisha.
Ine. Waislamu kweli. Na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima,
Na ukiona kwamba huwezi kuwafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kuwafanyia uadilifu wanawake.
Ndio.
Basi oeni mnaowapenda
Sasa Qur'an inasema basi oeni mnaowapenda ndio,
katika wanawake, maadamu mtawafanyia inshafu wawili au watatu au wanne tu.
ndio, au maliza.
Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu,
Na kama nyinyi Waislamu hamwezi kufanya uadilifu,
basi oeni mmoja tu,
unaona, kwa hivyo wanaomba waoe kama hawezi fanya nini?
mmoja tu uadilifu.
Uadilifu. Je, wewe Allah unajua jamaa wanaweza fanya uadilifu baina ya wake? Ndio au la? 4:129.
29 inasema, nanyi
Ndio. Allah anasema nanyi
hamuwezi kufanya uadilifu kweli kweli
ndio
Sasa zote zinapatikana.
baina ya
baina ya nani?
wake, ijapokuwa unataka kufanya hivyo.
Ala, kumbe kumbe ijapokuwa kina Yusufu na Waislamu wote wangependa kufanya uadilifu baina ya wake, Allah anasema wafanye nini?
Hawezi kufanya uadilifu, wabaki na moja.
Na kama hawezi fanya uadilifu, kwa hivyo waoe basi. Hiyo ni sharti.
Unajua Yusuf ako na mke moja na watoto wawili, na anadanganya wengine wa
Sasa anadanganya Ismail. Ismail, wewe kwanza ukiongeza tu hivi wewe haufikishi miaka 40. Mwalimu, kwa hivyo tumeona kwamba akasema, unajua nilisikia akisema ati akina Lea, yaani mashindano ya akina dada anachukua kama ni kauli ya Mungu.
Naam. Naam.
Hapana, 19:14 kitabu cha Methali. 14 Methali.
19:14 Methali.
Ndio.
Yaani alioa wanawake wengi atupe ushauri. 19:14 anasema hivi.
Ndio. Sikiza, Biblia inasema nyumba ndio.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara
Ndio. Bali mke mwenye busara
mtu hupewa na Bwana.
mtu hupewa na nani?
Na Bwana.
Sasa akina Lea, wakina Bilha, wao ni Mungu.
Wapi?
Wanapatia jamaa masuria wake, na jamaa anaitwa Yakobo kwa udhaifu wa kibinadamu hajachukua tu, lakini mwisho ukisoma historia yake, mwisho anakubali kwamba Lea ndio mke wake, na yeye peke yake ndiye alizikwa katika makaburi ya baba wengine.
Naam. Naam. Ni kweli.
Wale Recho wengine wale walikufia barabarani.
Akado.
Wewe vipi? Peke yake Lea peke yake, japokuwa alikuwa na sura mbovu, yeye kwa sababu alichukua wa kwanza, aligundua huyu wa kwanza, japokuwa alipewa kama similar alikuwa anataka, yeye alimgundua yeye ndio mke wake wa kwanza, na alimzika kule Makpela kama mke wake.
Naam. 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 Kweli. Naam.
Recho na sura yake nzuri alikufia kule barabarani basi na kufika kule alipohitajika.
Naam. Alafu
Sasa nafikiri wewe usije kuleta mabishano ya wanawake wengine ukafikia ni maoni ya Mungu. Hapana, Mungu anajua ni moja.
ni Mungu moja.
9:9 kitabu ni cha Mhubiri.
Mhubiri.
9:9.
Aha, Mhubiri 9.
Ndio.
Maana ndio tuko barabarani hapa. 9:9 inasema
Inasemaje?
uishi na kwa furaha
Sikiza, Biblia inasema, na huyu ni Suleimani anasema uishi kwa furaha na nani?
pamoja na mke umpendaye.
Si wake wapendaye. Huyu jamaa alikuwa na 1000 lakini anakuambia mimi nimejaribu. Wewe unasema 4, mimi nipige 1000.
Na hakuna mtu ambaye funje hiyo rekodi. Hakuna.
Akianza 1 Januari anarudi mtoto kama aliacha mimba huko anapata akiwa shule. Ameenda PP2.
Ndiye anarudi.
Ndiye anarudi tena. Sasa lakini anasema hivi, mbali na hayo mambo yote, rudia.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako.
Zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaishi na mmoja siku zote, usiongeze, ukiongeza kinakuramba.
Siku zote, sio uongeze.
Mwalimu wangu, wimbo ulio bora turudie tena 6:10.
Wimbo ulio bora.
Anzia haya 8. 6:8.
Nilikuwa nafikiri kwani unasahau.
Sasa au mtu kitu.
Wako malikia 60
Sasa yeye anasema wako malikia 60 na masuria 80
na masuria 80 na wanawale
Na wanawali wasiohesabika ambao aliwaoa.
Ua wangu,
Lakini mwisho anasema ua wangu ni wangapi?
mkamilifu wangu ni mmoja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, mwalimu wangu Islamu, umebakia dakika moja.
Amina. Inaendelea mwalimu kusema, nilikuwa nafikiri maisha, mtoto wa pekee wa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia iko wazi mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo kwanza usijaribu. Unapomaliza Kumbukumbu la Torati 17:17 turudie tena.
Hii unastahili kuambia Yusufu after this, don't try that home.
Don't try this at home.
Kumbukumbu ya ngapi?
Ndio.
19.
17:17.
Mbona nipo?
Ndio.
Inasema wala asijizidishie wake.
Wala Kwa hivyo umeelewa sasa. Usijaribu kuzidisha mke.
Ili moyo wake usikengeuke.
Usifanye nini? Kwa hivyo ukiongeza mke, moyo wako unafanya nini?
Unakengeuka
Maana hata ukijaribu kuoa, uoe. Mtume alisema wanawake ni wanawake.
tu.
Ukiwa Mjaluo na Mkikuyu,
Wewe ni mwanamke. Yaani mnono, mweusi, mwembamba.
ukipata Mchina, Mungu aliumba wote rangi tofauti.
Sawa.
Haya, barikiwa.
Matilio ni moja.
Tafuta mke watatu kuongeza, lakini wachungaji wamekuja wamenichukulia mke, nimekosa. Hapa wanadai kwamba yeye tunafaa kuwa na mke mmoja, wakati Biblia yenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna andiko linaambia waoe kwanza. Mimi natafuta mke wa kuoa kuongeza, kumbe wachungaji huko wametupokonyea watu wengine. Alafu sasa mwalimu aliyesimama hapa, mimi nashangaa naye sana. Akasoma sura ya 4 aya yake ya 3. Hebu irudie aya.
Sura ya 4 aya ya 3.
Aya yake ya 3. Na ufanye kidogo mkono wa paka, nataka nipite hapo, kuna vitu ameviweka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Inasema hivi: na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu,
Mwalimu. Mwalimu. Eti Wakristo wanao mke mmoja, alafu sasa akienda period pia unaenda period unangojea. Akienda maternity unakaa unasubiri. Hiyo msiba bwana. Soma.
na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema iwapo hamwezi fanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni kutokufanyia uadilifu wanawake. Hii Mwenyezi Mungu anakusudia kama ni mwanaume umeoa wanawake uko nao kwa nyumba, basi ukija kama umeweka huku kilo moja, pia huku weka kilo moja. Si usije ukampenda kwamba unampenda huyu kwa sababu ni mweupe ana shepu mzuri, unakuja umetembea ni kama mvua ilikuwa imekunyesha saidi moja. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema fanyeni uadilifu, kilo moja kilo moja. Kuja mwanaume amesimama kwa balance, maliza.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Basi kwanza Mwenyezi Mungu anasema oeni mnaopenda, mwanzo upate mtoto wa mama umpende, usije ukamwoa mtu mwingine. Yaani umeletewa ndio mkikosana kwambia wewe sijui hata walikutoa wapi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwanza oeni katika wanawake mliopendezwa na wao. Mimi naweza nikampenda mwanamama kwa sababu macho yake ni ya jongoo. Mimi nikiona macho ya jongoo ndio nimekufa, nimezikwa. Endelea.
oeni wawili,
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema oeni wawili au watatu au wanne.
watatu na wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Endelea. Sasa hapa kama hamwezi fanya uadilifu, ukinunua nyama kilo, nunua na nyumba ya pili kilo. Endelea.
basi oeni mmoja tu.
Basi Mwenyezi Mungu anasema basi oa mke mmoja. Na mchungaji wa kwanza alipozungumza akasema eti Mwenyezi Mungu aliumba wanawake sampuli 4, na mimi nakuongezea kuna wanawake sampuli 8. Hii huwezi jua mpaka uje kwa Waislamu tukufundishe. Kuna wanawake ambao sampuli, miongoni mwao kuna sampuli 8. Kuna anana, adada, haraka, wote tutakuelezea. Kila mwanamke ni sampuli fulani. Utakapokaa naye unajua huyu ni mtu anapenda kujirembesha tu. Huyu ni mtu anakaa kwake ni mgonjwa 24/7 ana madawa tu. Utakuja tutakueleza. Alafu sasa mwalimu akanipendeza akasoma Mathayo 19 mstari wa 4. Mwalimu soma
19 Kitabu gani mwalimu?
mstari wa 4. Mathayo.
Mathayo
Mathayo 19:4.
19:4 inasema hivi mwalimu.
Naam.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye Mwanzo
Ehe. Ndio.
Je, hamkusoma?
aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Kumbe Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, bado hajaweka masala ya kuoana. Na kweli wanasema eti wanamfuata Yesu. Yesu amesema katika 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wapi Yesu kaoa? Ufunuo Yohana 19:7.
19:7 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana 19:7.
Inasema 19:7 inasema hivi:
Alafu anasema Yesu ulimwengu huu, kwani alikuwa anaishi kwa hewa.
Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Na tufurahi, tushangilie, kwa kuwa imekuja na mkewe amejiweka tayari. Kama kweli wachungaji mnamwogopa Mungu, mbona msingoje Yesu aje muoe pamoja na yeye? Mmesahau mmekimbilia kuoa.
Ngoja wakati ataoa.
Mwalimu, hao wote wanamfuata Nabii Muhammad, tatizo wanamkataa kwa sababu ni Mwarabu.
Naam.
Qur'ani sura 4 ya 23. Siwezi iwacha hiyo
4:23.
Qur'ani.
Wabaki kama Yesu.
Hivi katika kuoa wametuambia tuoe, lakini Waislamu tumekaa mpaka za kuoa, tukapangiwa namna ya kuoa, tukaharamishiwa kwamba msioa. Kwenye Biblia ni watu wamesema msioa. Soma andiko, wacha kuniangalia.
Watatufungulia.
Wacha kuniangalia.
Mmeharamishiwa.
Mimi leo nakwambia uvae suti ukija.
Mmeharamishiwa kuoa mama zenu na watoto wenu na dada zenu
Sikiliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema, mwalimu pole pole. Mumeharamishiwa kwanza kuoa mama zenu, kwenye Biblia hamna. Na dada zenu kwenye Biblia hakuna. Ndio unaona kule Marekani wazungu wameleta dini, wanasema unaweza kuwa mtakaye. Soma.
na dada zenu na shangazi zenu
Ndio. Na shangazi zenu ni haramu kuoa. Endelea.
na ndugu za mama zenu na watoto wa ndugu zenu na watoto wa dada zenu.
Na ndugu za mama zenu. Teremka. Na watoto wa dada zenu ni haramu kwao. Wapi kwenye Biblia? Kama kweli kuoa kuko mmeambiwa muoe, andiko kama hili lipatikane hapa. Tena waje imagine masaa mlete maji ya pilipili mnipatize. Mwalimu akasema kwamba eti mpango wa kuoa wanawake wengi eti si mpango wa nani?
Na
Kwani kuna mtu alikuwa mcha Mungu kumliko Ibrahimu? Warumi, nisomee Warumi 4:3. Kuna mtu alikuwa mcha Mungu kumliko Ibrahimu?
Warumi
4:3.
4:3 inasema hivi: Maana maandiko yasemaje?
Ndiyo. Maana
Ibrahimu alimwamini Mungu
kwanza Ibrahimu, jambo la kwanza alimwamini Mungu.
akahesabiwa kwake kuwa haki.
Unaona, Ibrahimu kumbe alihesabiwa kwa Mungu ni mtu wa haki. Sasa huyu Ibrahimu kwa sababu ndio baba wa taifa na ni mtu wa haki. Ibrahimu je, alikufa na mke mmoja kama tocha pikipiki? Hebu nisomee Mwanzo 16 mstari wa 4.
Mwanzo 16:4. Inasema 4:16:4 inasema basi akamwingilia Hajiri.
Hebu anzia 1.
Basi Sarai mkewe
Mchungaji sikiliza. Basi Sarai mkewe.
Abrahamu akamzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndiyo. Endelea.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda tutapata uzao kwa yeye.
Nini? Maliza. Ndiyo.
Abrahamu akaisikia sauti ya Sarai.
Teremka.
Sarai mkewe akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ili
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
ndiyo. Ndiyo. Ili mke wake. Ibrahimu hapa anapatikana kuna wake wawili. Baada ya Sara kufa, Ibrahimu akaona aenda akakaa na mke mmoja kama toja pikipiki ikichomeka nitumie simu. Ibrahimu alifanya nini? Mwanzo 21 25 1. Yaani nibaki na mke mmoja kama toja pikipiki nikichomeka.
25:1. Ibrahimu alioa mke mwingine
Ibrahimu akaoa tena mke mwingine, hakutaka kubaki bachelor.
jina lake akiitwa Ketura.
Unaona Ibrahimu alikuwa na wake wangapi?
Watatu.
Unaona sasa, mwalimu, nifungulie Samueli wa kwanza 1:1.
Samueli wa kwanza 1:1. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu.
Kulikuwa na ndio. Ndio. Mwana
Naye alikuwa na wake wawili.
Unaona, naye alikuwa na wake wangapi? Hiyo labda ifutwe kwenye Biblia.
Jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina.
Ndio. Wa pili alikuwa nani?
Penina.
Mwalimu, Isaya 4:1.
Naam.
Nakupa idadi ya wanawake hapo.
Isaya 4:1.
4:1.
Hawa wacha wakae kama Yesu. Isaya 4:1 inasema hivi mwalimu.
Naam.
Na siku hiyo wanawake saba
Na siku hiyo, angalia, na siku hiyo kuna wanawake watatamani, yani wanawake watatamani tena, hawahitaji tena kuvalishwa sasa, wala hawahitaji tena kutafutiwa chakula. Sikiliza
na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuite tu kwa jina lako.
nini? Unaona, kumbe unaona, hii ni Biblia. Alafu nyinyi mnatuambia mbaki na mke mmoja, wengine wataenda wapi? Ndio kuendaga wamejazana. Roho Bwana amenituma akaniambia leo nafaa nikuhubiria habari njema. Dada Mary, itabidi ubaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Rabba shakalava fanda bila straw. Mwalimu, hebu tupatie dosi hawa, kwa sababu ni wanafunzi wetu, wala tusipate shida ya kuwafundisha.
Naam.
Mwalimu, nifungulie Nyakati wa Pili 13:21.
Naam. Nyakati wa pili.
Haya, mwalimu wa Kiislamu, umebakisha dakika 5.
Ndio, hizo dakika 5 zimetosheleza kuwa nyinyi kuwasilimu nyinyi wote.
Nyakati wa pili ngapi?
13:21.
13:21.
Ndio.
Inasema ila Abiya akapata nguvu,
Ila Abiya kwanza ndio, ili uoe ni lazima ukuwe na nguvu. Ndio maana mchungaji amekuja hapa hana nguvu, ameregarega hivi, aiba ameweza kumiliki wanawake wanne huyu. Soma.
akaoa wake 14, akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16.
Wangapi? Unaona kidume cha Allah. Akaoa wanawake 14, si mke mmoja. Anayestahili kuwa mke mmoja kwenye Biblia ni pasta tu peke yake, hakuna mtu mwingine. Mwalimu, nifungulie Kutoka 10:21, 21:10.
Naam. 21:10 kitabu cha Kutoka. Inasema hivi 10 kwamba ajitwalia mke mwingine,
Eti anafanya nini?
ajitwalia mke
Anajiongeza mke, si mmo.
mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia.
Ndio. Unaona? Na akajiongezea mke tena mwingine, si akabaki na mke mmoja. Jamani, haya maandiko wakati mnasoma mnaelezea washirika au mnabaki tu peke yenu? Baada ya kuwa mnaongoza kishaongoza kwa anaambia hebu baki nyuma kidogo, kwa sababu nimeona umenenepa nenepa hivi, Roho Bwana amenituma kwako na pia nikuambilia maandiko. Hivi ndivyo maandiko yanavyozungumza. Mwanaume aliyekuwa na mke mmoja huyu ana kasoro, inabidi tumpeleke hospitali tumchunguze vizuri. Mwalimu, hebu nisifungulie Samueli wa pili.
Naam.
Samueli wa pili 12:7. Tunaomba idadi ya wanawake.
12:7 Samueli ni wa pili.
Hii kitabu mnasoma.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo.
Mwalimu, hii Biblia unaisoma tu kwa kanisa kimakosa.
Naam.
Hii kitabu ni cha Waislamu. Kama wanakataa kwamba wewe ndio wanawake wawili, eti Mungu amekataa, na inataja idadi ya wanawake kwenye Biblia.
Labda waitupe.
Labda waitupe tu. Samueli wa pili 12:7.
Na basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo.
Nini?
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta
Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli anasema hivi, nimekutia mafuta
uwe mfalme juu ya Israeli,
uwe mfalme juu ya Israeli.
nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami ninakupa nyumba ya bwana wako
Teremka. Ndio unaona kwanza kuna nyimbo zinaimbwa kabisa, akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Endelea.
na wake za bwana wako kifuani mwako.
Ndiyo, na wake wa bwana zako, sio mke wa bwana yako. Hii ni ismul jamiu, ni jina kwa kwamba imejumuisha wanawake, si mwanamke. Mchungaji hapo wanafanya research. Fanyeni tu research. Na kutoka leo kanisa linavunjwa, tunaweka tu kibla kidogo, mara tutapiga adhana, Waislamu takimbia.
Allahu Akbar.
Mwalimu, nifungulie Samueli wa pili 2:1.
Naam. 2:1.
Na wallahi natoa ahadi, wallahi wa billahi wa taalahi, likitoka hapa andiko moja yenye linasema ni haramu kumwoa wake wawili ama wanne, napatizwa. Mimi natoa ahadi hapa, nakuwa tena naitwa Yohana Mbatizaji.
Maana wewe utaitwa Judas kwanza.
Soma.
Ikawa baada ya hayo,
Yaani lipatikana andiko
Umebakisha dakika moja, mwalimu wa Kiislamu.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda?
Ndio.
Bwana akamwambia, haya panda. Daudi akasema, niupande mji upi? Akasema, Hebroni. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakewe wawili, Ahinoamu na Yezreeli.
Ati nini?
Akapanda na wakewe wawili.
Akapanda na wakewe wawili. Tangu nilipoanza mimi mpaka nashuka, nazungumza habari ya wake, sizungumzia habari ya mke. Sasa atakayekuja hapa basi mimi namsikia akitoa andiko moja tu, wacha mimi moja tu, ni haramu kuoa wake wawili mpaka wanne. Maji iko hapa tena, na hii baridi naingia ndani mzima mzima. Asalamu alaykum.
Haya, muda wako umekwisha. Sasa inayofuatia ni maswali Waislamu, ndugu zetu Waislamu.
Ngoja kwanza. Muhimu. Twende.
21:10.
Umeanza?
Kitabu gani?
Kutoka.
Inasema 21:10 inasema hivi kwamba ajitwalia mke mwingine chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia.
Naam. Naam. Ndio.
Kwamba hamfanyii mambo haya matatu, ndipo atatoka kwake aende pasipo kutolewa mali.
Mwalimu, nauliza, hiyo unasoma ni gazeti ama ni kitabu cha Biblia?
Ngoja kwanza niangalie. Ni Biblia hii.
Inasema kwamba ujitolee mke. Ukiongeza umfanyie nini? Wasomee tena wasikie. Maanake tuna dakika 2.
Inasema mimi msomaji tu kwamba ajitwalia mke mwingine chakula chake huyo mke na nguo zake na ngono yake hatampunguzia.
Naam. Ndio. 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 Hawezi akapunguziwa. Yaani ukiongeza mke, yaani kila kitu utakacho.
Vile anagongawa kwa yule wa kwanza na huyu mwingine ni hivyo hivyo.
Ndio. Na ndio maana kuhusiana na kitabu hicho ukifungua Ufunuo 22, nenda moja 22, nenda 11. Nenda 9 moja kwa moja.
22.
9 ndio tumejifunza kuhusu kitabu hicho.
Da. Wewe Tito, hilo andiko nalo.
Yaani ndio sifa ya kitabu hicho.
22:9.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi, naye akaniambia 22:9.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Ndio.
Mimi ni mtoni wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki Biblia.
Ndio. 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 Kitabu gani? Kwa hivyo haya maneno ambayo mwanzo tumeyasoma yanatuelezea kuongeza mke wa pili. Sasa nataka mkuje, labda kama mna kitabu kingine mtupe mahali penye pamewaambia msioe mke, muoe mke mmoja peke yake.
Haya, muda wako umekwisha.
Mahali
Hana amesoma Kutoka 21:10. Rudia.
Kitabu ni cha Kutoka 21 aya ya 10.
21:10.
Inasema hivi kwamba ajitwalia mke mwingine.
Naam. Ukijitwalia mke mwingine.
Inaendelea kusema chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hata mpunguzia.
Naam. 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 Ndio ile ile Muhammad alitumia Suratul Nisa 4 aya 3.
Ndio.
Ukiongeza mke ufanye uadilifu.
Ndio.
Inshafu. Ukinunua kilo moja hapa, nyumba ya pili kilo moja, nyumba ya tatu kilo moja hadi ya nne.
Ndio.
Usipunguze. Ndio Biblia imesema.
Ndio.
Soma mwalimu kama isemi hivyo.
Inaendelea
4:3 Suratul Nisa.
4:3. Inasema hivi, kitabu ni cha Qur'an.
Sadakta.
4:3.
Naam.
Nipate.
Soma tu.
Inasema hivi, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. Naam.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Naam. Sharti ni moja, Kama utaoa mke zaidi ya mmoja, sharti ni moja, maadamu uwafanyie inshafu usawa. Si kama mwalimu unanielewa?
Uadilifu kabisa.
Kama umekodishia huyu 3 bedroom na wa pili na wa tatu na wa nne, lazima ndio ile Biblia imesema Abia alipata nini? Nguvu. Huyo muulizaji huyu na huyo Yusufu, wewe unaona nguvu hapo?
Ndio.
Ukiwaangalia kuna nguvu hapo? Si atasimama hapa muone.
Huyu
Yaani huyu awe na wake wawili huyu. Utamwona hapa kesho. Ona, soma mwalimu.
hata ana.
Najua kuna vitu vingine Waislamu wanaongea vichekesho mwanangu.
Inaendelea kusema wawili basi wawili mnaowapenda katika wanawake, maadamu utawafanyia uadilifu,
Soma. Safi. Hiyo ndio sharti Qur'ani inasema maadamu ufanye usawa.
na mkiogopa kuwa
Na kama utaogopa hutaweza kufanya usawa baina ya hawa wanawake.
hamwezi kufanya uadilifu, basi wewe mmoja tu.
Sasa rudi kwa mke mmoja. Sasa Waislamu wanajizatiti sana wafanye uadilifu baina ya wake watatu ama wanne, lakini Qur'ani inasemaje? 129 hapo hapo.
Inasema nanyi hamwezi kufanya uadilifu kweli kweli baina ya wake, ijapokuwa mnataka kufanya hivyo.
Nanyi Waislamu Sasa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hamwezi fanya uadilifu, huyu ndiye anaweza?
Sisi ni nani? Huyu hawezi.
Kwa hivyo Qur'ani inakuja kukubali oa mke ngapi?
Mmoja.
Maana hapo ukijaribu kufanya uadilifu huwezi.
Future impossible tense.
Sasa wanakuja kung'ang'ana uadilifu. Nipe wakirudi hapa walete mtu mmoja ndani ya Qur'ani aliyefanya uadilifu.
Ndio.
Mmoja aliyefanya uadilifu kwa wanawake. Hamna. Kama Mtume Muhammad mwenyewe alilalamika akasema, wanawake ni wanawake. Alitaabishwa na wanawake mpaka akaenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye atawezana naye?
Alijaribu kufanya msafa akalemewa.
Sulemani mwalimu ulifundisha vizuri, alioa 1000.
Ndio. Ndio.
Sikia vile Sulemani anaongea, Mhubiri 2 aya yake ya 2. Sikia vile Sulemani anaongea.
Kitabu ni cha Mhubiri.
Aya yake ya 2.
Inasema hivi, Mhubiri.
Na iseme. Anza na aya ya 2.
Inasema hivi kitabu cha Mhubiri 2:2.
Na mwanangu.
Inasema, nikasema juu ya kicheko
Sulemani akasema juu ya kicheko ni wazimu.
ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini?
Naam.
Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuuburudisha mwili na kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukaniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu.
Aha. Naam. Ehe. Teremka 8.
Aya 8 inasema hivi tena, nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme za kutoka katika majimbo.
Naam. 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 Sulemani anatafuta nini? Raha. Akaongeza nini? 10 11. Hapo.
Inasema hivi, wala siku ya nyima macho yangu chochote yalichokitamani,
Sulemani hakunyima macho yake kilichompendeza, ikiwemo wanawake. Twende.
sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote.
Asante mwalimu. Sulemani anasema, ulisikia mwalimu wa Kiislamu aliyesimama hapa kabla ya muulizaji akasema kuna wengine wembamba, wanono, warefu, weupe, weusi.
Ndio.
Sulemani anasema hakunyima macho yake, alioa wanawake takriban 1000. Lakini mwisho akamaliza akisemaje? Rudia 6:9, wimbo ulio bora.
Dunia mzima alichukua kila nchi.
Maana alijaribu ili ajifurahishe, aburudishe nafsi yake.
Haya, muda wako umekwisha, mwalimu wa Kikristo,
Hatari sana. Sawa.
muda wako umekwisha.
Nashukuru sana. Hii kutusumbua hii masaa yote.
Wametusumbua sana, washakubali.
Dakika ya mwisho giza giza ndio unakuja kubali. Si ungekubali mchana watu wakuone, ama unaogopa kupigwa?
Yaani wanataka watu wafanane. Sisi tuna nguvu bana.
Amesema kuoa wanawake wawili sio shida.
Sio shida.
Shida ni uadilifu.
Ni uadilifu tu.
Kwa hiyo wenye mke moja moja hawana nini?
Yeye
Akiona nani?
hawana nguvu.
21:10 Kutoka. Wewe mbona umetusumbua hivi muda wote?
21:10 Kutoka. Wametusumbua sana na mke mmoja.
Ungesema tu wanafaa kuolewa lakini uadilifu ndio muhimu.
Unajua mwalimu ni kwa nini?
Soma.
Kwa sababu sasa alitaka kufanana na Yesu. Sasa akaona hapana, ataumia. Haya, 21:10 inasema hivi kwamba Ujitwalie mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono hamtampunguzia.
Aha. Ndio. Aha. Chakula chake huyo ndio. Usipunguze chochote katika matumizi hayo, kama una uwezo huo. Kwa hiyo una ruhusa ya kuoa mmoja, wawili, watatu, wanne, ndio najipima nguvu. Kama huwezi watatu, kaa na wawili. Kama unaona wawili hawakutoshi, enda mpaka nne. Ukiona wanne hawatoshi, njoo rudi nyuma. Mwisho kabisa, kama wewe si mwadilifu, ndio Qurani imetoa ushauri, kaa na mmoja. Kwa hiyo ukiona mwanaume ako na mke mmoja, basi uadilifu ndio hamna. Tumekubaliana kwa hilo. Ubarikiwe sana mchungaji. Wewe mtoto, hii aya wameitoa sana, ni kana kwamba wanaielewa.
Naam baba.
429 Qur'ani.
429, yaani wanasoma Qur'ani kama gazeti.
Ni kama vile wanaielewa vile. Nianzie 28.
28. Na kama mke akiona kwa mume wake kugombana gombana
Kumbe kwanza ile uadilifu imeanzia juu, mambo ya kugombana kila siku, mara uniletee hichi, mara kile, yaani ile kugombana gombana. Endelea na andiko.
na kutengana tengana,
Mara leo tuko naye, mara kesho amekimbia kwao. Hiyo ndio maneno iko hapo. Kwa hiyo haya, twende mwanangu.
basi si vibaya kwao kutengeneza baina yao suluhu.
Ndio.
Maana suluhu ni kitu bora na nafsi zimewekwa ubahili mbele ya macho yake.
Ndio.
Na kama mkifanya mema kuwafanyia wake zenu hao msiowapenda,
Safi. Unaona sasa, yani moyo unaweza kuwa mwanamke umemuoa, lakini mapenzi kwake yeye ni kidogo. Sawa eh? Ndio naambiwa sasa uwe ufanye wema. Wacha ile wanasema ati Daudi aliwafungia, hiyo ni wema. Hii kudhalilisha manabii. Yaani mtume wa Mungu afungie wanawake mpaka wafe, kwani walikuwa wamezini? Teremka na andiko.
na mkimcha Mwenyezi Mungu msiwapunguzie haki zao,
Sasa tunaambiwa baada ya kufanya ushauri, kesi kaisha, tukakubaliana kufanya wema, Mungu anasema msiwapunguzie matumizi yao. Teremka na andiko sasa.
basi bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipeni,
Mwenyezi Mungu atatulipa kwa kufanya wema na tumekubali kufanya usuru sawa.
kwani Mwenyezi Mungu anazo habari ya zote mnayozitenda.
Ndiyo.
Nanyi hamwezi kufanya uadilifu baina ya wake, ijapokuwa mtataka kufanya hivyo.
Sasa teremka sasa. Ndiyo. Kabisa.
Kwa hivyo msielekee
Sasa sikiza sasa, Mwenyezi Mungu anatoa ushauri, ukiwa na wake wawili usikae sana kwa mmoja ukamwacha mwingine. Sasa haelewi kama ni mjane kaachika, yani yeye haelewi kaolewa ama ni mjane. Twende mwanangu.
kwa hivyo msielekee kwa upande mmoja kabisa kabisa, msije mkamwacha huyo mwingine msiyempenda.
Aha. Ndio. Aha. Kwa hiyo kuoa wake wengi ni ruhusa.
Wamekubali,
Hiyo tushamaliza.
tushamaliza.
Hiyo ni ruhusa. Sasa si ni kusherehesha tu.
Naam,
12:1 hesabu.
12:1 Hesabu
Unaona kuna mama alipewa adhabu kwa kumkemea Musa kuongeza mtoto mwingine wa maana.
akakemewa. 12:1 inasema hivi, mwalimu wangu. Kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa
Aha. Hii ndio tabia iko hapa.
kwa sababu ya mwanamke Mkushi
Safi. Mkushi yani aliona mtoto wa Kiethiopia ana nywele zinafika hapa, wewe unacheza.
mzuri kweli kweli aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Aha. Ndio.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa?
Je. Aha.
Musa tu hakunena na sisi pia?
Ndio. Safi.
Bwana akasikia maneno yao.
Mungu mpaka akasikia zile fujo za watu wawili, mtu na dada yake, wanamkemea nabii wa Mungu. Twende mwanangu.
Haya, muda wako umekwisha.
Basi
Wacha andiko liishe.
huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa ardhi.
Aha. Aha. Twende.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Mariamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania.
Safi. Aha. Ndio. Safi.
Basi hao watatu wakatoka nje.
Ndio.
Bwana akashuka katika nguzo za wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Mariamu na
Mweke tochi hapo. Basi ukoma kwa sababu ya kumkemea nabii wa Mungu kwa kuongeza. Mnaona adhabu hiyo.
Haya,
Mwenyekiti, na sasa ndio inakuwaje?
4:3 kitabu cha Qur'an.
4:3 Qur'an.
Ndio.
Najua kiwingu kinatisha watu ya kwamba ni giza, lakini kawaida saa 12.
Bana wewe.
4:3. 4:3. Mbona
Wako na kikao.
inasema hivi: na kama mkiogopa kuwafanyia waadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kuwafanyia waadilifu wanawake.
Wanataka kufufua Lazaro. Ndio. Ndio.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wane tu.
Ehe. Ndio. Au ndio.
Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu, au wawekeni masulia wala ambao na
Ndio. Ehe. Hata wachia hapo. Kwa hivyo Qur'ani imesema waoe hadi wanne kama wanaweza fanya uadilifu, na kama hawezi fanya uadilifu waoe wangapi?
uadilifu, oe mmoja tu.
Mimi nauliza, ili mpate ruhusa ya kuoa wanne, je, Allah amekubali mna uadilifu? Ndio swali.
Aha.
Swali kwa ndugu zetu Waislamu.
Kama maswali yameisha, mnasema maswali yameisha. Sasa hili pia ni swali. Mwalimu, chukua maiki.
Naam.
Hili pia ni swali limeuliza, ni je, kwa Waislamu tunaweza fanya uadilifu?
Wanataka kufunzwa.
Si ndio maana tunao wanawake zaidi ya wawili.
Wanataka kujua zaidi. Unajua sasa wataanza kuoa sasa.
Sasa nataka nikufundishe katika shule ya kichekechea, na nataka nikutie cheo cha kike na kesho uvae dera. Rudia aya
Aya gani?
hiyo hiyo, sura ya 4 hiyo.
Ine ngapi?
Soma sura ya 4 aya ya 3.
4:3. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Angalia mwalimu, subiri. Mwenyezi Mungu anasema kama mkiogopa kutofanyia uadilifu mayatima. Mbona hapa kwa mayatima wanaruka, wanakimbia kwenye wanawake? Mayatima wanazungumziwa hapa kama mtu amefiliwa, kama andiko lilivyotolewa pale kwenye Biblia. Ukiwa umefiliwa alafu kuna watoto unakaa na wao na baba yao au familia, mama yao alikuwa amewachia mali, ile mali walindie, watunzie mpaka ifike mahali penye watakuwa watu wazima wanajielewa, hii mali unawakabidhi. Lakini kama wewe mwenyewe unakaa na wao na hauna mali, basi si vibaya kutumia mali kama hii kuweza kuwalisha wale watoto. Endelea sasa na aya.
Basi oeni
Nafanya ufafanuzi mmoja baada ya nyingine.
mnaowapenda katika wanawake
Mwenyezi Mungu anasema sasa oweni katika wale mnaopenda katika wanawake. Kwanza umpende mwanzo, pili ni uje umuoe. Ndio.
wawili
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema wawili.
au watatu
Wewe jiangalie katika nguvu zako, una uwezo wa kulisha wanawake wawili? Je, kama una uwezo wa kulisha wanawake wawili, kuwavalisha mpaka kuwaselesha mpaka kwenye kitanda, ndio wanaambiwa kwamba wao wanawake wawili.
au watatu
Sasa wakati najibu umeenda sokoni, ndio mtakuja mmesema kwamba hatujajibu swali. Endelea.
au wanne.
Au wanne. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa nazzala alayka alqur'ana tashqa, yeye amekuteremshia Qur'ani tusipate shida. Yuridu Allaha bikum al-yusra, ili tusipate tabu. Sasa kama hamwezi fanya uadilifu ule ule, sasa kama hamwezi, mimi najiona kwamba siwezi nikaleta mali sawa, mfuko nikikuja nao haiwezi kuwa iko sawa. Huyu mwingine anapata kwamba anamletea mingi na huyu mwingine anamletea kidogo, huku nalala siku mingi na huku kwingine nalala siku kidogo. Mwenyezi Mungu anasema ukijua huwezi ukafanya kitu kama hichi, basi oa mke mmoja. Kama hili halijatosha, rudi kwenye Biblia, Kumbukumbu la Torati 21:15, 21:15, Kumbukumbu la Torati 15.
21 15 Kumbukumbu la Torati inasema akiwa mtu yuna wake wawili.
Sikiliza sasa, mwalimu mchungaji ulio swali. Ikiwa sasa mtu ako na wake wawili, yani Qur'ani peke yake, yani haijamtosheleza kuielewa. Sasa kama hamtaelewa Biblia hii mtakuwa mna matatizo. Lakini
Kufuata, endelea.
Akiwa mtu ana wake wawili, mmoja ampenda,
Iwapo kwamba Mungu kwenye Biblia tuambia kama mtu ako na wake wawili, ndio
mmoja ampenda, mmoja hampendi
upende mmoja. Unaona, hii ni uadilifu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuzungumzia ndani ya Qur'ani. Mwalimu, sio kama tuko pamoja
kabisa.
kama huu sasa huwezi kufanya uadilifu, ndio Mungu anasema sasa usikuje ukawa na wawili, mmoja akawa ni punishment kwako, usije ukampenda huyu na ukamchukia yule. Maliza.
Nao wamezalia watoto wampendaye na asiyempenda, wote wawili.
Nao unaona, ukawa uko nao wake wote wawili, lakini wamezaa, wako na watoto. Hao wengine unatoa unawapeleka auti, na wengine hutaki kuwapeleka auti. Kama huwezi wapeleka wote wawili auti, ndio Mwenyezi Mungu anasema badala siku ya Kiyama uingize motoni, basi baki na mke mmoja kama tochi ya nduthi. Mwenyekiti, nimeona nashika maiki.